Rai kwa wananchi wote wa wilaya ya Maswa na wanafunzi mliopo kuhakikisha katika wiki hii wananchi wote kujongea katika viwanja vya Madeko kupata elimu mbalimbali husiana na masuala mbalimbali ya sheria. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote wanaonisikiliza, na kwa vile tuna vyombo vya habari, viwapashe habari wananchi wote katika wilaya yetu ya Maswa ili waje katika viwanja hivi vya Madeko ndani ya siku 7 ambazo wameshatoa nafasi kwa ajili ya kupata elimu ya namna ya kupata haki katika vyombo vya haki. Wanafunzi, niombe wanafunzi ambao watakuwa na nafasi, walimu wawaruhusu kuja kupata elimu kwa sababu wao ndio waheshimiwa mahakimu wa baadaye. Mwenyekiti pia wa Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya katika wiki hii awepo katika viwanja hivi ili wananchi wapate nafasi ya kujifunza, kupata elimu kuhusiana na migogoro mbalimbali ya ardhi. Kuna migogoro mingi ambayo wananchi wanapata nayo tabu. Kwa hiyo ni nafasi muhimu na adimu na yeye kuwa na kibanda chake hapa kutoa elimu kwa wananchi. Ninaamini taarifa hii vyombo vyetu vya habari, waandishi wa habari mtaitoa vizuri kwenye mitandao, kwenye redio na kadhalika na kadhalika, ili wananchi wetu waweze kujua nini kinaendelea katika wiki hii ya sheria.
Kwa kutambua umuhimu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, kauli mbiu ya Wiki ya Sheria kwa mwaka 2025 inaeleza ya kwamba Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kauli mbiu hii inatoa hamasa kwa taasisi zinazosimamia haki madai kwa kutoa maoni na mapendekezo yao kwa kuzingatia majukumu na masuala yanayotekelezwa na taasisi hizo ambayo wanaona ni muhimu kuzingatiwa katika malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 kama ilivyoainishwa katika rasimu ya dira hiyo. Taasisi za haki madai huchangia moja kwa moja katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ambayo yamezingatiwa kwenye Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 kwa kufanya yafuatayo: Moja, kuimarisha imani, haki na taasisi imara. Mbili, kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Tatu, kutoa haki za kijamii na kiuchumi zinazochangia kutokomeza umaskini na njaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki hii ambayo imezinduliwa rasmi leo, mahakama pamoja na wadau wake tumejipanga kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali yahusuyo uendeshaji wa shughuli za mahakama na masuala yote ya haki kwa ujumla. Siku hii ya leo, baada ya hafla hii, tutaendelea kuwepo hapa katika viwanja vya Madeko tukitoa elimu mpaka majira ya saa 10 za jioni. Vile vile wiki nzima hii mpaka kufikia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 elimu itaendelea kutolewa hapa hapa katika viwanja hivi na baada ya na katika viwanja vya mahakama pia elimu itaendelea kutolewa kupitia redio Sibuka FM, shule za sekondari, misingi pamoja na vyuo na maeneo yenye mikusanyiko kama masokoni na minadani.
Oyela mama bitanage banongola jigijigi gete bokila gete ya bigiti gete ne sonda joyo kubone.